Kilimanjaro, huku kambi ya vyama vingine ikiongozwa na aliyekuwa kiongozi wa upinzani bungeni katika bunge la 9 na maana bunge lililopita, ambaye Mheshimiwa Hamad Rashid, na yeye ni mbunge wa jimbo la Wawi kupitia chama cha Wananchi CUF. Nikumbushe tu kwamba lengo la uwepo wa kambi ya upinzani bungeni ni kutoa mawazo, hoja na mawazo mbadala ambayo lengo lake kwa ujumla wake ni kuhakikisha kwamba maendeleo ya Mtanzania yanapatikana na kwa haraka zaidi. Mdahalo huu unaletwa kwako na the East Africa Business and Media Training Institute na Vox Media kwa ufadhili wa ITV Radio 1. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa kama nilivyokuambia, na niko na timu ya ITV Radio 1 kukuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa. Tayari wa Tanzania ambao wamebahatika kufika katika hoteli hii kuhudhuria ama kushiriki moja kwa moja kwenye mdahalo huu wameshachukua nafasi zao kwenye ukumbi huu, na tayari wale ambao tulikuwa tukiwategemea au wale ambao wamealikwa rasmi kwa ajili ya kujibu maswali ya Watanzania waliofika hapa, ambaye ni Mheshimiwa Freeman Mbowe na Mheshimiwa Hamad Rashid, tayari wamefika hapa na wako kwenye nafasi zao. Hivi sasa tunasubiri ni kuanza kwa zoezi hili, na tayari watu hawa wako tayari. Tuangalie haswa Watanzania wanataka kujua nini, wanataka kusikia nini kutoka kwao, maelekezo gani, nini maana ya kambi hizo mbili, uwepo wake kule bungeni, tofauti yake ni nini na chama kile tawala ambacho ndio kina wabunge wengi zaidi. Mambo hayo, maswali hayo na mengine mengi ndio Watanzania ambao wanao, Watanzania ambao wamebahatika kufika hapa leo, na watayauliza moja kwa moja kwa wahusika ambao tuko nao hapa mbele, tayari kupata majibu sahihi kutoka kwao. Na wewe Mtanzania ambaye uko nyumbani hivi sasa unatuangalia moja kwa moja, utapata nafasi ya kusikia ama kusikia majibu ya yale ambayo watu wamekuwa wakijiuliza tangu kuanzishwa kwa kambi hizi mbili kule bungeni. Karibu.
Karibuni sana. Tuko tena hapa Movenpick, ukumbi wa Kivukoni, kwa ajili ya kuendeleza majadiliano juu ya Tanzania tunayoitaka. Leo ni kambi ya upinzani bungeni. Kambi ya upinzani bungeni. Tunazungumzia bunge la 10 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na matarajio ya Watanzania wapiga kura kwa kambi hiyo ya upinzani. Naomba ni shukuru rasmi Mheshimiwa Hamad Rashid Hamad Mohamed, wa yeye ni kiongozi wa upinzani wa bunge la 9, bunge lililopita, na ni mbunge wa Wawi kwa tiketi ya CUF. Karibu sana. Naomba pia nimkaribishe rasmi Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, kiongozi wa upinzani wa bunge la 10 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Hai kwa tiketi ya Chadema. Natambua uwepo wa viongozi wa juu wa vyama vya CUF na Chadema. Natambua uwepo pia wa wanasiasa, wabunge wa vyama hivyo na vyama vingine vya upinzani na chama tawala cha CCM, wanaharakati, wanazuoni, wananchi kwa ujumla na wenzetu mlioko majumbani mnaotuangalia. Tunataka kuzungumza mambo ya msingi. Tunataka kushiriki katika kutafakari na kuchangia Tanzania tunayoipenda, Tanzania tunayoitaka, the Tanzania we want. Karibuni. Utaratibu utakuwa kama ufuatavyo, ambao ni kawaida yetu. Dakika 45 za mwanzo zitakuwa za mazungumzo ya mimi kama mwenyekiti wa mdahalo na wasemaji wakuu Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Hamad. Tutakuwa na maswali mafupi mafupi lakini yatakayohitaji majibu. Tutakuwa na dakika 3 za mwanzo za jibu la msingi, na kama nitaona kuna umuhimu nitakuwa na jibu na swali la nyongeza ambalo tutatoa dakika 2. Naomba muwe huru, nitasaidia kuratibu muda. Baada ya hapo tutakuwa na saa nzima, yaani dakika 60 ya maswali kutoka kwenu kwa niaba ya wapiga kura, kwa niaba ya Watanzania, kwa niaba ya kizazi hichi kilichopo na kijacho kuhusu mustakabali wa taifa letu. Tunaomba tuulize maswali mafupi ya moja kwa moja kwa haraka. Likizidi nitakukatisha na naomba ukubali. Lengo ni wengi, watu wengi, wananchi wengi, wapiga kura wengi, Watanzania wengi waweze kuuliza maswali. Naomba nisizidi kupoteza muda, bali niwashukuru wafadhili wetu, sponsors wetu, ITV na Radio 1 pamoja na Society for Civil Foundation.
Naomba moja kwa moja wenzangu mnisaidie tuanze. Karibuni. Karibuni sana waheshimiwa. Nitaenda moja kwa moja kwenye swali letu la kwanza, na hili swali tutaomba wazungumzaji wote watalijibu. Swali lenyewe linasema, tuliona katika bunge lililopita, bunge la 9 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba kabla sijaendelea tuzime simu ili kupunguza usumbufu. Sura ya upinzani katika bunge lililopita ilijumuisha vyama karibu vyote vya upinzani vilivyokuwepo bungeni, na tofauti ya bunge la sasa, bunge la 10, ambapo tunaona sura ya upinzani imechukua mwelekeo tofauti. Sijui maoni yenu ni yepi? Labda nianze na Mheshimiwa Mbowe kwa upande wa Chadema. Ni kwa nini sura ya upinzani bungeni katika bunge la 10 ni sura ya chama kimoja cha upinzani? Karibu. Samahani, naona hakuna visemea sauti, naomba microphones kwa haraka sana. Asante. Labda kwa kuanza, mheshimiwa, unaweza ukachukua ukatumia mic ile mpaka hapo zitakapoletwa za mezani. Karibu.
Nakushukuru sana Rose. Ningependa nitoe majibu ya msingi sana ambayo pengine yanaweza yakatoa fursa ya kuweka msimamo na msingi mzuri wa waelewa hasa wananchi wetu wa Tanzania ambao wanategemea kambi ya upinzani ndani ya bunge ifanye kazi yake kuleta matumaini ambayo Watanzania wanategemea. Lakini kwa kuweka msingi wa awali niseme kwamba uundwaji wa kambi rasmi ya upinzani bungeni unawekwa na kanuni za bunge lenyewe. Kanuni za bunge zinatoa bayana utaratibu wa kupata uongozi wa kambi ya upinzani bungeni. Na kwa mujibu wa kanuni ya 14 fasili ya kwanza mpaka fasili ya 4 vinaainisha kinagaubaga nani ama ni chama gani kina sifa ya kuunda rasmi uongozi wa upinzani ndani ya bunge. Na fasili ya 3 ya kifungu cha 14 inasema kwamba chama cha upinzani hakitakuwa na haki ya kuchagua kiongozi wa upinzani bungeni isipokuwa tu kama kina idadi ya wabunge wasiopungua asilimia 12.5 ya wabunge wote ndani ya bunge. Sasa kwa mujibu wa bunge la 9, hakuna chama hata kimoja kilikuwa na sifa hii ya kipekee kwa mujibu wa kanuni za mwaka 2007. Kwa hiyo tulilazimika kuunda umoja wa upinzani ndani ya bunge ukishirikisha vyama vyote, lakini chama cha wenzetu cha Wananchi kikiwa ni chama kiongozi kwa sababu kilikuwa kina wabunge wengi zaidi. Baada ya kanuni mpya kuanza kutumika na baada ya uchaguzi wa mwaka 2010, chama cha Chadema kilipata ndio chama pekee ambacho kilikuwa kina sifa ya kuunda kambi rasmi ya upinzani bungeni, kwa maana kwamba tulipitiliza idadi iliyotakiwa ya viti 12.5 vya bunge. Kwa hiyo kwa moja kwa moja Chadema ikawa ina sifa za kikanuni na kwa maana hiyo sifa za kisheria za kuunda rasmi kambi ya upinzani ndani ya bunge. Lakini nipende kuweka msingi mwingine ambao uko wazi kwamba pamoja na kutambua haki hii ya Chadema ya kuunda kambi hii, bado tuliona kuna umuhimu wa kuwashirikisha wenzetu wa chama cha Wananchi CUF katika hatua ya awali, Tukitambua kwamba hawa ni wenzetu, tumekuwa tunashirikiana kwa muda mrefu, na kwa sababu tumeshirikiana kwa muda mrefu katika masuala ya uendeshaji wa bunge upande wa upinzani, tukaona kuna sababu za msingi za kuzungumza na wenzetu hawa, kuona pengine tunaweza tukashauriana tufanye nini katika mazingira kama haya. Ndugu yangu Hamadi atakumbuka kwamba nilimtafuta sana kwa ajili hii, na hatimaye tulikutana Dodoma tukazungumza kwamba tunakusudia tuna sifa za kuunda peke yetu uongozi wa upinzani bungeni, lakini bado tungependa kutoa fursa kwa wenzetu tuzungumze, tuone tunaweza vipi tukashirikiana katika jambo hili. Na mwenzangu kwa bahati mbaya alinipa majibu ya msingi matatu ambayo pengine ningeyasema hapa kwa haraka haraka. Kwanza akiniambia kwamba chama chenu kina manifesto yake na chama cha wananchi CUF kina manifesto yake, na katika manifesto yenu mgombea wenu wa urais hakuzungumzia serikali ya umoja wa kitaifa, na kwa sababu hakuzungumzia serikali ya umoja wa kitaifa, basi hoja hiyo ilizungumza na Mheshimiwa Lipumba, kwa sababu ninyi hamkuizungumza, kwa hiyo mnaweza mkaendelea mkaunda kambi pekee yenu. Hiyo ilikuwa ni hoja ya kwanza. Hoja ya pili, Mheshimiwa Hamadi aliniambia kwamba kuna makovu mengi yaliyotokana na uchaguzi, na kwa sababu kuna makovu mengi yaliyotokana na uchaguzi, pengine tutibu kwanza makovu haya kisha tuzungumze. Na hili la makovu alilizungumza kwa wenzetu wa chama cha CUF na alilizungumza kwa wenzetu wa chama cha NCCR Mageuzi, ambao walionekana vile vile kwa mujibu wake kuna maeneo walikwazwa katika mchakato mzima wa uchaguzi. Katika mazingira kama yale tulipata wakati mgumu kidogo kujua tunakwenda vipi mbele, hasa ukizingatia kwamba siku tunazungumza ni siku ambayo tulikuwa tunatakiwa kukaa vikao vya chama na kufanya maamuzi. Lakini kwa haraka haraka nilichoweza kumwambia mwenzangu ni kwamba yeye alinihakikishia kwamba wao wameshaanza kukutana na wameshaanza kukutana na chama cha NCCR Mageuzi, wameshaanza kukutana na chama cha TLP na wameamua kuunda kambi ndogo yao ya upinzani ndani ya bunge. Katika mazingira kama hayo sikuwa na fursa tena ya kukubali au kukataa. Nikaheshimu ushauri wa mwenzangu, nikamwambia milango yetu iko wazi, na milango yetu iko wazi kwa maana kwamba muda wowote mkiona kuna masuala ya msingi tunaweza kushirikiana katika wajibu wetu ndani ya bunge, milango ya Chadema iko wazi. Kwa hiyo pengine niseme kwa kifupi ndio ambayo yalijiri kwa upande wetu.
Asante Mheshimiwa Mbowe. Mheshimiwa Hamad. Asante. Naomba tupige makofi tumalize haraka yetu kwa Mheshimiwa Hamad. Je, ni kweli chama cha CUF kinaongoza harakati za kuunda kambi ya upinzani bungeni? Na hii kama ni kweli, ina maana gani kwa sura na nguvu ya upinzani katika bunge la 10 la Jamhuri ya Muungano? Karibu.
Asante sana Rose. Kwanza niwashukuru waandaaji wa kongamano hili, lakini pia niwashukuru Watanzania vile vile kwa kutuwezesha baadhi yetu tukapata nafasi ya kuwa wabunge, na niwashukuru vile vile kwa kupata serikali mbili, ile ya Zanzibar na ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya Zanzibar ikiongozwa na Dr. Shein na ya Jamhuri ikiongozwa na Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Pili, niwashukuru waliofika hapa vile vile kutusikiliza, lakini nishukuru sana Mheshimiwa Mbowe kwa maelezo yake na kwa kanuni ambayo amesoma, ni kanuni sahihi kabisa, sina ubishi nayo. Kwa bahati nzuri kanuni hii tuliandaa mimi na Dr. Slaa katika kamati ambayo aliunda Dr. Mzee nani Spika ya kurekebisha hizi kanuni zetu. Kanuni hii kabla haijakuweko, Mheshimiwa Spika alichukua efforts, juhudi za kutukanisha sisi na Dr. Slaa ili tuweze kuunda kambi ya pamoja. Kwa hivyo sio kweli kwamba hii kambi iliundwa baada ya kanuni kubadilishwa. Kambi ya upinzani ya pamoja iliundwa kabla ya kanuni kubadilishwa. Kwa kutokana na juhudi za Mheshimiwa Spika alizochukua, sisi tukaunda kambi ya pamoja ya upinzani. Na hii inatokana na historia ya chama cha CUF kwamba sisi toka 95 sera yetu ni kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, iwe ya Zanzibar iwe ya muungano. Hiyo ndio sera ya msingi ya CUF tokea 95 mpaka hii leo, na haijabadilika na haitobadilika. Tunafanya hivyo kwa sababu tunajua chama chetu na vyama vingine hivi vimetokana baada ya mfumo wa chama kimoja cha muda mrefu. Kwa hivyo hapa katikati, msipotengeneza utaratibu wa kuelewana, wa kukubaliana, mtaweza kufika pahala nchi haiwezi kwenda. Tumeona mfano ya South Africa, tumeona nchi mbalimbali, hata wenzetu wa Kenya na kadhalika. Kwa hivyo huu ndio msimamo wa chama cha wananchi CUF. Nakumbuka katika kampeni za uchaguzi mdogo wa Mbeya, Dr. Slaa alisema kwamba ndoa ya pamoja imemalizika, uchaguzi wa Mbeya. Na kwa kipindi chote hicho hakukuwa na mashirikiano mazuri. Tuna mifano mingi tu, na ndio maana nikamwomba mwenyekiti azungumze na wenyeviti wenzake ili kuponesha haya madonda mengi tu. Nenda Tunduru tufanya hivyo hivyo, wenzetu sisi tulikuwa na asilimia 40.